Wewe huwezi kupeleka timu, wewe utakuwa viongozi hamna akili.
Kuna kitu cha kujifunza bro. Kuna kitu cha kujifunza. Kuna kitu cha kujifunza.
Ndugu huwezi ukapeleka timu uwanjani, bodi ya ligi
Utofauti wa Misri na Tanzania. Moja. Kuna kitu nikiweke sawa.
Unajua sisi tunaingiza ushabiki mno.
iko hivi.
Ushabiki tumeweka mbele kuliko maslahi ya
Hapana, tunasema ukweli.
Hapa
mpira.
Nasikia?
tunatumia diploma.
Njoo.
Mimi nakwambieni haki ya Mungu tena.
Mimi siongelee mapenzi. Mimi naongelea uhalisia.
Tunaongelea diploma.
Yanga wameenda uwanjani, wakafanya mazoezi, wakaingia uwanjani na kikosi wakakiweka.
Pita huku. Zunguka huku.
Umeelewa?
Sasa huko unaona kwa namna
Kinachotakiwa Yanga ili wapewe point 3, angekuwepo referee uwanjani.
gani? Okay. Tia basi mzigo.
Angekuwepo.
Blaza,
Naomba sikize.
Wewe nije niokote.
mwenyeji wa mechi nani?
Ni Yanga.
Sasa unasemaje kwamba ameenda wenyewe bila taarifa yoyote?
Wewe nije niokote. Nakuja kuokota.
Wakati wewe ndio inawahusu mechi.
Mechi imegairishwa na wewe.
Sasa wewe imegaisha barua hapa, wewe barua huko hapa, semaje imeahirishwa
Maana nani anapanga marefari? Brother,
Huu mjadala ni mkubwa.
hapa?
nani anapanga marefari? Nani anapanga marefari?
Anayepanga marifari
Nani?
Yanga. Ngoja ni cha kumsaidia kitu kimoja. Ngoja bro, ngoja.
Nani anapanga marefari?
Ngoja, ngoja bro.
kamati ya ligi, kamati ya ligi,
Nani kamisa anapanga kamisa wa timu?
Ngoja nisaidie.
Je, ni timu mwenyeji?
kamati ya ligi, kamati ya
Ni timu mwenyeji?
Ngoja nisaidie kidogo.
ligi.
Sasa kama kamati ni ya ligi inapanga nani?
Ngoja, umesikia? Ngoja nimsaidie kidogo.
Bado.
Ngoja nimsaidie kidogo.
Wewe usiongee vitu hivyo brother.
Klabu chochote hakina mamlaka kugairisha mechi. Klabu chochote hakina mamlaka kugairisha nini?
Hawana mamlaka hayo.
Hapo wenyewe zezeta hapo unajua unaenda
Mechi. Wenye kugairisha mechi ni bodi ya ligi, si ndio?
Ndio.
Bodi ya ligi ndio anairisha nini mechi?
hapo wenyewe zezeta hapo.
Simba wamegomea mechi,
Yanga hajakosea.
Yanga hajakosea.
hajagairisha nini mechi. Tuelewane, Simba wamegairi.
Oya, hujamalizana huko kwanza huko.
Simba wamegoma mechi.
Hapo wenyewe zezeta wewe, una matatizo kibao mzee wangu.
Simba wamegoma mechi, hajavunja mechi. Ila amegoma. Mechi ilibaki pale pale kwamba Simba Yanga iende, marefari wawepo, makamisa wawepo, Yanga apewe pointi 3. Lakini bodi ya ligi ndio imevunja mechi saa 8 mchana.
Hapo wenyewe uko sawa.
Kwa hiyo mechi ilikufa saa 8 mchana.
Hauko sawa wewe, uko sawa.
Yanga walifuata nini kule kwa Mkapa?
Nziga.
Kama sio wizi. Walienda kuiba viti.
Wamefuata kanuni.
Na Yanga walipanda kwa Mkapa na ndio uwanja ulipoharibika.
Wamefuata kanuni kwa sababu hawana barua ambayo imeandikwa kwamba mechi imeahirishwa.
Brother, bodi ya ligi ikituma barua inatuma
Ni lazima mimi niende uwanjani.
Ngoja kwanza.
kwenye
Kitendo cha Yanga kwenda kwa Mkapa
Saa ngapi katuma? Saa ngapi?
Ngoja Mandala subiri.
mmeharibu uwanja na uwanja
Sawa subiri.
Katuma saa ngapi?
umefungiwa.
Katuma saa ngapi?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Nyinyi mmefuata nini uwanjani?
Ngoja Mandala. Mandala.
najua.
Mmeharibu uwanja, mjaribu.
Kuahirisha mechi si mlipanga ngoja.
Kwa nini mharibu uwanja wa taifa?
Ngoja kuahirisha mechi.
Umeharibiwa na nani? Umeharibiwa vipi?
Kafu jana
Yaani
Nisikize basi na mimi.
ametangaza uwanja umeharibika.
bodi ya ligi iahirishe mechi
Kusikiliza.
Haya, wameharibu vipi wa uwanja?
isipe taarifa klabu ya Yanga.
Kafu jana uwanja umetangaza
Ngoja.
Bodi ya ligi iahirishe mechi
umeharibika. Baada ya Yanga kwenda uwanjani tu
Yanga wamecheza pale.
isiwape taarifa klabu ya Yanga.
wameharibu uwanja.
Katoka kucheza na
Ngoja kwanza.
Ese,
Azam.
Yaani uwanja wa mpira nyinyi mmeenda kucheza singenge.
brother, hiyo itakuwa hatari.
Kwenye uwanja wa mpira mnacheza singenge.
Yaani bodi ya ligi brother, kwa akili yako bodi ya ligi iahirishe mechi isiwape taarifa Yanga. Hai, itakuwa ni vitu vya ajabu sana duniani. Sijai kuona.
Sasa subiri kwanza. Wewe bwana wewe ni Azam wewe tulia.
Mkatetea Yanga hata siku moja. Huwezi ukavaa jezi Yanga mkatetea Yanga.
Ngoja kwanza. Wewe haumo, wewe CRDB haumo, CRDB haumo,
Wote nyinyi wamoja.
Wewe
kokote wewe
Wote nyinyi
baada ya
haumo.
wamoja.
Ngoja Mandala subiri kwanza.
Yanga kwenda uwanjani mechi kugairishwa, mmeharibu uwanja.
Mandala subiri kwanza. Subiri Mandala ngoja.
Uwanja hujasimamishwa na Kafu.
Ngoja.
Uwanja umesimamishwa kwa sababu
Taarifa ukupata.
Umeharibika.
Ngoja.
umeharibika.
Ngoja.
Yanga ameharibu uwanja baada ya kwenda. Bodi ya ligi imefungia mechi kwa sababu uwanja mbovu.
Kazi na dawa, kazi na dawa.
Bodi ya ligi wamefungia uwanja, uwanja na marekebisho. Yanga amepeleka timu, ameharibu uwanja. Matokeo yake sasa hivi uwanja mbovu, Simba ambao tafutie uwanja.
Nani ameharibu uwanja?
Nasikilize, bodi ya ligi walifungia, waliahirisha mechi kwa sababu uwanja upo kwenye marekebisho. Nyinyi mmepeleka timu, mmeenda kucheza singenge kwenye pitch, uwanja umeharibika, umefungiwa.
Marekebisho gani? Ngoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapa ndo naomba mnisikize kwa umakini. Hapa ndo nimekuja kukubali kwamba Kafu walikuwa wana haki ya kutaka kufungia uwanja wetu.
Halo, niambie mama.
We mtu unakuja na mbuzi uwanjani.
Ya?
Wewe machungoni pale. Pale machungoni kuja na mbuzi machungoni.
Unakuja na mbuzi uwanjani, eti bwana. Uje na mbuzi uwanjani.
Wewe machungoni pale.
Kutakuwa na uwanja.
Mbuzi hajaingia, mbuzi hajaingia, mbuzi
Hapana,
Mnakuja na mbuzi pale machungoni pale.
hajaingia. Sawa, mbuzi hajaingia.
Sio polini pale uwanjani.
Mbuzi hajaingia.
Huwezi kuja na mbuzi uwanjani.
Nani
Ndio maana tunafungiwa. Wazee, mzee anajiita mpanzu mgongoni. Wamekuja na mbuzi.
wapi wanye supu?
Mbuzi 10 zote mnakuja nazo uwanjani.
Slogan yenu ya supu hiyo.
Mnakuja kuharibu uwanja.
Hajaingia, mbuzi hajaingia. Mbuzi hajaingia.
Wamekuja kula majani.
Wapi?
Kwa nini walipoingia Yanga tu uwanjani na uwanja ukafungiwa?
Hiyo slogan ya supu ya kwao. Vipi? Eti wewe baada ya mazoezi ya supu.
Mmecheza singenge kwenye uwanja.
Wanachoma nyama nyinyi na usunini la supu.
Mbuzi wanakuja kula majani.
Supu ina usahau.
Mbuzi uwanja taifa.
Sikia mama yangu anapokuambia eti baada ya mazoezi wale supu. Supu ina usahau.
Kwa ukubwa wa Simba, TFF imepewa siku hizo.
Mbili.
Washatafuta kuwatafutia uwanja Simba kucheza na CAF. Yaani siku hizo
Sasa ngoja, wewe huna hata uwanja unaambia TFF tunakutafutia.
Watu wanasema kwenye bata na
CAF wameandikia barua TFF.
mbuzi ana jasiri. Mbuzi ana siri.
Tunakupeni siku mbili, watafuteni Simba uwanja wa kucheza. Uwanja wenu Yanga amewaharibu, wameenda kucheza singenge.
Sasa si mwende kwa Mo Arena huko.
Singenge mnacheza uwanjani singenge.
Wapelekeni Mo Arena, mnashindaje kuwapeleka Mo Arena huko?
Oya, mbuzi ana siri.
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Mashabiki na wanachama wa mtani,
Mashabiki na wanachama wa mtani, ni wakati sahihi wa wao kuiangalia timu yao katika nyakati za ushindani. Iangalieni timu yenu wakati inapambana na mpinzani. Je, wanapambana mapambano yaliyokuwa sahihi? Hicho ndo kipimo cha kuangalia usajili wenu ukoje. Hicho ndo kipimo cha nyinyi kuamini kwamba timu yenu iko bora kwa kiasi gani. Lakini mimi huwa sio mpenzi sana wa kuona kwamba timu yangu inapendelewa. Mimi nikiona timu yangu inapendelewa na kuwaga sipendi, sababu nataka kuona usajili uliofanywa, watu wakapambane, wacheze vizuri, wapambane, washinde, matokeo ambayo naona kabisa nimeridhika nayo. Zinapigwa pasi milioni, zinapigwa pasi 800,000, unaona kabisa zimepigwa. Mtu anafungwa goli huko anapapaswa, mtu anachukua kijiji huko anaondoka, mfano ilivyokuwa kwa Pacome Zouzoua pale Kigoma. Pacome Zouzoua amechukua kijiji anaondoka nacho, kampindua wa kwanza, wa pili, na mwingine akaingia kwenye mfumo. Wewe unaona kabisa kuna beki mmoja yuko kule na Pacome. Alafu wewe beki wa pili unaenda kuingilia pale. Beki wa tatu naye anakwenda. Wewe beki wa tatu unaenda kufanya nini huku ndani katikati kuna mtu kweli huku? Kwa hiyo unajikuta Prince Dube anawekewa mali, akili kubwa ya Pacome, anawavuta na wavuta kule katikati, anabaki mtu mmoja na Dube. Afu Dube anakuja kufunga goli kirahisi sana. Kwa nini? Wale watu ndio yule amenikumbusha enzi za mchezaji mmoja wa Brazil anaitwa Denilson. Yule kazi yake ilikuwa ni kupoteza muda na kuwavuta watu. Akiwapeleka kwenye kibendera mnakwenda kama yani utafikiri mmeona mali kabisa. Mnakwenda kwa wingi kule, akiamua kuwatoka kama mshale anamwaga maji, mtu anafunga kirahisi. Ndio wao.
Kwa hiyo mtani anatosha Dabi Kayoko. I mean RG.
Arajiga bonge moja la refari, moja kati ya marefari bora ambao tuko nao. Kama Kafu wamemuona ni refari ambaye ana deserve kuchezesha michuano ya shirikisho, wewe nani wewe unalalamika? Hii ya kuwa na marefari ambao wanakubebeni mbaya. Marefari muda wote wanakuwa wanakuangalizieni position. Timu mpaka sasa hivi ina takriban penalti 16. Ukiwa na penalti 16 ina maana una wastani wa mechi 16 umeshinda kwa penalti. Angalia wachezaji wao wana magoli mangapi? Ukimwangalia tumwangalie Charles Ahoua ana goli ngapi? Charles Ahoua ana goli 10, ana penalti 6. Ina maana wewe una magoli 4 ya kufunga. Penalti 10 hujazitafuta wewe, penalti 6 hujazitafuta wewe. Kwa hiyo wewe tunakutupa kwenye idadi ya wafungaji. Ateba ana goli ngapi? Ana goli 9. Ana goli 9, ana penalti ngapi? Ana penalti 4. Na moja akakosa. Ana magoli 5 ya kufunga kwa mguu. Umeelewa? Kwa hiyo twende tukaangalia hapa. Ili msimame imara, angalieni timu yenu katika nyakati za marefali wanaochezesha safi na salama na haki. Ndio mtakapokwenda kuona ubora wa timu yenu uko wapi.
Sema wamtaki Kayoko wala RG.
Kayoko sio mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ni miongoni mwa mashabiki ambao niliathirika na ile mechi ya Simba na Yanga ambayo alichezesha Kayoko. Ile mechi ukimuona mwana Simba analalamika, unaweza ukamuuliza tu, wewe unalalamika Kayoko amekunyonga. Hata mimi pia hukuona kama nami pia alininyongea? Kwa hiyo huku alikula na huku alikula. Umeelewa? Kwa hiyo ule ni mchezo ambao Kayoko ulimpalia. Na niwaambie kitu asichokijua. Leo mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa namfuatilia Boimanda. Boimanda alikuwa katika kituo cha redio akizungumza. Amezungumza maneno mazuri sana kwamba refari anapoharibu mchezo, refari anapoonyesha kutumika kwenye mchezo, refari anapoonyesha kufanya kazi yake vizuri, wale wapo wanamwangalia. Kuna namna unaweza ukashangaa unamuona refari humuoni kabisa. Wale wanamuengua, sio kumwengua mpaka wakupewe taarifa. Mtabaki wenyewe mnaanza sasa kuulizana, mbona Kayoko hatumuoni, mbona fulani hatumuoni? Wao wameshaona na wanampa taarifa yeye, sio wewe. Kwa hiyo wanamtoa, wakimweka pembeni utakuwa umuoni. Kwa hiyo Kayoko ni miongoni mwa marefali ambao waliharibu mchezo wa dabi.